Ya, labda niseme tu kwamba kimsingi kwa kweli unahitaji nguvu ile ambayo alikuwa nayo Daudi. Daudi kwa nje alionekana ni mtoto, lakini kwa ndani alikuwa ni mpana sana. Kwa hiyo unapoomba nguvu ya Daudi kwenye maisha yako, nguvu ya Daudi ambayo Mungu aliweka ndani ya Daudi, unaweza ukapenya kwenye maeneo ambayo si ya kawaida, ambayo si ya kawaida. Na niseme tu kwamba mara nyingi tumekuwa tukizuiliwa njiani, tumekuwa tukipingwa njiani kwa sababu tunakosa hii nguvu kama ile ya Daudi. Kwa hiyo nakuombea Mungu akupatie nguvu. Na nguvu hiyo ya Daudi ilikuwa ni nguvu ambayo ilikuwa inaambatana na shabaha. Unapokuwa na nguvu ya Daudi, unakuwa na shabaha vile vile. Kwa hiyo unaweza ukapiga mara moja tu na sio mara mbili tu. Na mimi nakuombea ukapiga mara moja na sio mara mbili, na ufalme wa giza ukapate kuanguka. Na kuombea ukapiga mara moja tu na sio mara mbili, na ufalme wa giza ukapate kuanguka. Hiyo nguvu ya Daudi ikakae ndani yako, nguvu ya Daudi ikakae ndani yako, na ile shabaha ambayo Mungu alimpa Daudi katika mikono yake, basi ikawe kwenye mikono yako. Mahali popote utakapotupa jiwe ambapo adui yako amesimama, akaanguka kama vile Goliath alivyoanguka na Wafilisti wakakimbia. Unajua, unaweza ukafanya maombi fulani ambayo yatafanya hata wale walioko karibu ambao walikuwa support wa adui zako au adui yako watawanyike na wakimbie. Kwa jiwe moja ambalo lilimpiga Goliath liliwafanya Wafilisti wapate kukimbia. Kwa hiyo ninakuombea hiyo nguvu ya Mungu ukasimame nayo ili kuhakikisha kwamba kwa jiwe moja utakalotupa kwa maombi yako ya siku ya leo yakauangusha ufalme wa giza kwenye ndoa yako, kwenye familia yako, kwenye afya yako, kwenye watoto wako, kwenye elimu yako, kwenye biashara yako, kwenye kazi yako, kwenye mambo yale yote ambayo wewe umekuwa nayo, ambayo yamekuwa kikusibu, ambayo yamekuwa ni mzigo kwenye maisha yako. Nikuombee sana na nikutakie baraka za Mungu, na niseme tu Mungu akubariki, na Mungu aendelee kukulinda na kukutunza, na Mungu aendelee kukuhifadhi, akuhifadhi kwa neema yake tu. Ubarikiwe na Bwana.